Ndugu mpenzi mtazamaji, ni katika mwanzo mwanzo wa kipindi chetu sasa, na ni kuhusu maudhui na dhamira katika mashairi.
Wewe mawita maboko.
Mfano katika shairi hili, bora ndiyo wakinga kuliko na tiba yake, wakijaribu kukinga muwele jukumu lake, washerati kutenga siwe maishani mwake, vijana sijihusishe nazo ngono kiholela. Magonjwa nayo zina ahera yasafirishwa, ndwele kuambukiza njia tofauti pisho, washerati maambukizi zidisha, vijana sihusishe nazo ngono kiholela. Unaposoma shairi hili, mimi ni mtunzi, kunaweza kuwa na hitilafu upande wa kukariri ama kungani. Ukisoma shairi hili utapata kuna maudhui. Maudhui ni ule ujumbe wa mtunzi wa shairi hili ulikuwa ujumbe gani. Ukichunguza kwa makini utaona kuna mahali anawaambia vijana wasijihusishe nazo ngono za kiholela katika kibwagizo, mshororo ambao umerudiwa rudiwa katika kila ubeti. Vilevile utaona akiwaambia vijana ugonjwa huu hauna tiba, hauna kinga, hauna tiba lakini unaweza kingwa kama vijana hawatajihusisha na ngono za kiholela. Naam. Katika ubeti wa pili unaona akiwaambia magonjwa nayo zinaa ahera yasafirisha, kumaanisha unaenda ukienda kabisa unakufa. Ndwele kuambukiza njia tofauti pisha, kumaanisha anawaambia kuna njia tofauti tofauti, anawaelimisha, anawafahamisha. Huo ni ujumbe. Uasherati enea, maambukizi zidisha, vijana sihusishe nazo ngono kiholela. Vijulanga ambao ni vijana, vijulanga roju ya wazima ingilia, majuto ni mjukuu na kinyumeni uja. Sikieni ya wakuu, badilisheni tabia, vijana sijihusishe nazo ngono kiholela. Bado hapo ujumbe ni ule ule, wasijiingize katika mambo ya wazima, wasije wakajuta. Ubeti ambao unafuata ambao ni ubeti wa ngapi huo? 1, 2, 3, 4. Huo unaanza na kondomu. Kondomu suluhusiwe, dawa uroda susia, ni kuacha hizo tabia. Kondomu siwe suluhu. Ongopa mimba sitiwe, afya yako kutojali. Yaani kuna wasichana wanaongopa mimba kuliko ukimwi. Kwa hivyo wanaambiwa wasiongope mimba peke yake. Gonjwa ukipata wewe, tiba zijapatikana. Vijana sijihusishe nazo ngono kiholela. Tiba bado patikana, patupu kuambulia. Kipatwa bahati una, bora muda refusha. Kudhibiti kazana, siku za kuishi zote. Vijana sijihusishe nazo ngono kiholela. Kipata kiambukizwa, tembe kudhibiti. Makali utapunguza, virusi kutoongeza. Mtunzi anawapa moyo. Kwa hivyo tunaweza sema ujumbe umefika, amewaelezea vile ambavyo wanaweza fanya ili wasipatwe na ugonjwa, na malengo yake vile vile ameyatimiza. Kwa hivyo shairi nzuri hilo. Kwa hivyo unaweza kulichambua kivyako, uone kama utaweza kupata maudhui yote ama ujumbe wote ambao ulikusudiwa pale na malengo ambayo ni dhamira. Kwa hivyo maudhui ambayo yanajitokeza pale ni magonjwa ya zinaa, akiwemo ukimwi na kadhalika. Kuna uasherati, yani ngono za kiholela.
Kuna maafa ambayo yanasababishwa na ugonjwa huu ama magonjwa haya ya zinaa. Kuna matibabu ambapo tunaona wanapewa dawa ambazo ni za kupunguza ama kudhibiti virusi. Dhamira ya malenga katika shairi ambalo tumeliona pale nyuma. Tumeona akiwashauri, alikuwa amelenga kuwashauri vijana wajiepushe na vitendo vinavyoweza kuambukiza magonjwa ya zinaa kama vile ngono za mapema au kiholela ambao ni uasherati. Vile vile alikuwa anadhamiria kuwaonya vijana dhidi ya vitendo vinavyoweza kuambukiza magonjwa ya zinaa kama vile uasherati. Uasherati kwa lugha nyingine unaweza kusema ni fornication kwa lugha ya Kimombo. Tabia za maajabu ajabu hizo, kushiriki ngono na watu tofauti tofauti. Kuna kuhamasisha vijana kuhusu njia za maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Hiyo ilikuwa dhamira ya mtunzi wa shairi hili. Bila shaka kama kawaida, mpenzi mtazamaji, kama umeweza kusaidika kwa moja ama jingine, ni vyema aweze kubonyeza subscribe. Ni bure, ili uweze kupata mengi. Sadakta bin Kuntu. Kwa heri.